Mwisho nilimpigia ilikuwa baada ya kuvuka daraja. Na yeye alikuwa ametoka kwenye msiba, kwa alikuwa na wenzake wapo, kuna sehemu wameenda kula, kama mimi ndo navuka hapa. Nikampigia kama baada ya nusu saa, nilipofika Kibada, nikamwambia bwana mimi, akaniuliza vipi unakuja? Nikamwambia hapana, mimi niache niwahi, si unajua madogo wako wenyewe na dada tu wa kazi, acha niwahi.
Mm. Okay.
Akaniambia okay basi na sisi tushamaliza kula nini, najitayarisha na mimi nakuja.
Mm. Okay.
Kwa by saa 4 akawa ametoka ile eneo alokuwepo, ndo njiani, bahati mbaya ndo mauti ukamkuta.
Mm. Okay. Mlibahatika kuwa na watoto wangapi? Kupata watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Wa jinsia gani?
Wa kwanza ana umri wa miaka 12 anaitwa Rishad, wa pili ana miaka 6 anaitwa Zak, na wa mwisho anaitwa Angela ana miaka, mwezi wa 5 anatimiza miaka 4.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Na kabla mauti kumfika, kuna mipango yote ambayo mlikuwa mmeiweka labda kuitimiza hivi karibuni?
Yeah, of course.
Mm.
Kuna pigo nililipata miezi 2 iliyopita, nilifiwa na kakaangu.
Mm. Mm. Okay.
Ni tarehe 1, tarehe 13 naye alikufa miezi 2 iliyopita.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kutokana na msiba tulikuwa tushafanya arrangement ya mahari nini kila kitu, sababu tulikaa kwa muda mrefu sana.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunatarajia mwezi wa 7 wa 8 tungebariki ndoa yetu.
Okay. Pole sana. Pole sana.